Kwa majina kama Sterling, mimi nataka kuanza hivi. Nataka kuambia ng'ombe ingine inaitwa Gaucho. Gaucho, wewe ulikuwa street boy. Na ukiwa street boy ukatoroka ukaenda Jeevanjee. Jeevanjee ndio ilikuwa makazi yako. Uko na mahali pa kuishi. Sasa last year ukajifanya umepotea potea. Ukakuja ukarudi. Saa hii vile Raila alianguka AU, mkaamua sasa kushikana mwanze kutusi Wakikuyu. Nataka kuambia Gaucho, wewe ni mwanaume. Na kuambia nikirudia, wewe ni mwanaume. Kama watu wengi wameogopa kuongelesha kwa media, ile matusi unatumika. Wakikuyu si damu yako hata kidogo. Wewe hata kwanza tujuange kama wewe ni Mjaluo. Wewe si umekuwa street boy pale nini? OTC. Then saa hii unakuja unaanza kutusi Wakikuyu vile unataka. Mimi si Mkikuyu, lakini hii kitu unaleta ukabila mbaya. Wewe kama unafuata Raila nyuma kwa matako, wewe fuata Raila. Si watu wote tunafuata Raila. Na tena si hatutumiki kuharibia tena Raila jina. Last umekula kwa Uhuru mwenyewe, Uhurukenyatta. Sasa hii leo hii wewe ndio unaanza kutusi Wakikuyu. Wewe nikikuuliza swali moja, ndio kwa sababu hata jina yako uweze ukaandika, hujui kuandika jina yako. Ndio kwa sababu mnakula hata akili sana na ukabila hapa Kenya. Sisi hatutaki ukabila, wewe unasimama ukitusitusi wa kabila zingine. Ama hiyo ndio nini, ndio kazi umepatiwa kutusi kabila zingine. Baada ya Kenya ikae pamoja, tujue tuko kabila ngapi, tujue tuko pamoja. Wewe kazi yako ni kusimama kwa mitandao ukitusi kabila zingine. Hawa Wakikuyu imeshakula kwao. Sasa hivi wewe ndio huyo umerudi umeanza kuwatusi. Yule msichana akishikwa pale Vietnam, Wakikuyu ndio walipigia Raila nini? Walipigia Raila kura AU akaanguka. Ndio waambie wapigie nani? Wapigie ule wa nini? Bwana nakwambia Gaucho, wewe sijaiona umbwa, sijaiona kondoo umbwa yenye haina mkia kama wewe Gaucho. Wewe kama uliingia kwa serikali, kula matunda ya serikali, wacha kutusi huko Wakikuyu. Si Wakikuyu walipigia Raila kura AU. AU ilikuwa inapigwa na president. Wewe kazi yako ni kusimama unabweka bweka kila mara. Ndio kwa sababu hata kuoa utashindwa kuoa. Ndio kwa sababu huna bibi. Hadi inaonekana wewe ni gay. Ukiamka asubuhi umeangalia tu mdomo imeangalia Mount Kenya. Ukiamka asubuhi mdomo imeangalia Mount Kenya. Mbona usiangalie mahali kwingine? Mimi naambia Gaucho, wewe kula kwa serikali ukiwa umenyamaza. Na wewe sasa hivi unatumika. Na upende usipende, utakuja kukufa kifo yenye hujui. Endelea kutusi watu ukigonganisha ukabila. Kila mara unaleta ukabila. Tafuta girlfriend, kaa naye kwa nyumba bwana. Hiyo ndio kitu nataka kupatia advice. Juu akili ndio hauna. Tafuta girlfriend, weka kwa nyumba. Wacha kunyoa Jordan na huna pesa. Pesa yenye unapatiwa ni ngiri moja, ndio unakuja unasimama kwa media unaanza kutusi Wakikuyu. Unaanza kutusi Wakikuyu. Hiyo ndio mdomo umetengeneza saa hii kutusi Wakikuyu. Sasa hiyo ndio kampeni unakampenia Ruto. Ukisimama kwa media unatusi Wakikuyu. Ukisimama kwa media unatusi Wakikuyu. Wakikuyu ndio walipigia Raila kura huko nini? AU. Ndio kila siku unakuwa unasimama kwa media ukiwatusi. Wewe ni umbwa ya wapi? Chama ya ODM iko na wasomi na chama ya ODM iko na memba wenye wako na akili. Lakini sasa Raila alikijua aliokota wapi wazimu akaweka pale. Kazi yake ni kutusi kabila zingine. Yeye anagonganisha kabila. Kabila zirudi pamoja, unapata mjinga anaenda anasimama kwa press, anaanza kutusi kabila zingine. Mtu anaenda anaita media anatusi kabila zingine. Anaenda kwa anaita media anatusi kabila zingine. Mimi naambia Gaucho, hii Kenya si Kenya ya kutusi kabila yote yenye unajua. Ndio tunajua Wakikuyu wako na makosa, lakini si kusimama kwa media ukitusi Wakikuyu kila mara. Sisi Kenya tunataka tukue kitu moja. Si ati mtu unaenda unasimama kwa media unaanza kutusi Wakikuyu. Ukisimama unatusi Wakikuyu. Ndio kwa sababu hujui kuandika jina yako, au watu wenye hawajasoma hao ndio wanatusumbua sana akili. Unanyoa kipara, unatoka unaenda kwa media, unaita media, ati umetumwa kutusi wa kabila zingine. Bwana, wacha nikwambie Gaucho, wewe oa bwana. Wewe uko na mdomo mzuri ya kutusi. Mdomo ya kukatia msichana umeshindwa. Tuko na watu wametumika kwa hii chama ya ODM. Sasa wako wapi? Wakina Nuru Okanga wametumika, ndio walitupwa. Wakina Moi wameshikwa, ndio walitupwa. Lakini wewe kazi yako ni kutusi Wakikuyu kila siku.
Sasa mwenye anafaidika ni nani kwa hao watu wote? Sasa ni Kasmuel ndiye anani amefaidika kwa hii chama ya ODM. Maana Raila ako na yeye. Na wewe unaachwa nyuma, wewe kazi yako ni kuanza kugonganisha ukabila. Raila akiwa mahali nini na press yake, wewe unarudi unabaki nyuma, ni kazi yako ni kutusi Wakikuyu. Mdomo imeangalia Mount Kenya. Wacha nikwambie leo hivi na Gaucho, nataka nikwambie hivi. Hii kitu yenye unapanda ukiendelea tu kutusitusi Wakikuyu hivyo ovyo ovyo tu kiwatusi. Wacha nikwambie kinakuja kuramba. Mimi nitakwambia hii time yenye unatumika kutusi Wakikuyu, tumia hiyo time. Kuna adult school, enda pale usome, ujue hata Kiingereza, ujue kuandika jina yako. Si kusimama ukitusi Wakikuyu, kitusi ati sijua wao ndio walipigia Raila kura AU. Kama si ujinga uko nayo bwana. Hiyo time ya kutusi Wakikuyu, mimi si Mkikuyu, lakini nasema hiyo time yenye unatumia kutusi Wakikuyu, bwana, enda adult school, chukua nini time yako, soma, jua kuandika jina yako, full stop. Lakini maneno ya kutusi tusi hapa, hatunasema Wakikuyu ndio walifanya Raila akaanguka AU. Kwani Wakikuyu walikuwa na kampeni Raila aende apite AU? Mheshimiwa Raila alikuwa amesimama na akasema anasimama. Kama alianguka, yeye alianguka na tena yeye alikataa. Alafu wewe unaanza kutuambia ati yeye angekuwa nini, angekuwa chairman wa AU, angepiga simu kule Vietnam wasaidie ule nduta. Sasa mdomo umegeuzwa umepeleka nini Mount Kenya. Bwana, acha nikuambie, usitumike. Kuna watu wametumika huko nje my friend, na sasa hivi wengine wako kwa mchanga. Vile tunaongea, wengine wako futi 6. Lakini wewe kazi yako ni kuitana media zingine hapo ukitusi wenye unatusi. Wewe unatusi watu wa Mount Kenya. At least wako na kitu wanajivunia. Wamekuwa na viongozi wamewasaidia. Maisha yao imeenda mbele. Wewe umekuwa kwa street hiyo muda yote, ukakimbia ukaenda Jeevanjee. Jeevanjee ndio jina ikajulikana Gaucho. Ukapatiwa ticket ya kusimama nini MCA sijui mbunge, ulianguka na hiyo chama. Leo hii sasa akili yako ndogo yenye iko na matope ndani sasa imekuambia, imekupeleka mapepo zote zimekupeleka Mount Kenya. Wewe fuata historia ya mzee bwana. Kutoka 2000 handshake, 207 handshake, 2013, 2017, 2022. Mbona usiangalie hiyo? Wewe unaangalia watu wa Mount Kenya. Mimi nakwambia hivi bwana, heshimu wa watu wa Mount Kenya, hata kama si kabila yangu mimi ni Mluo, lakini nimekuja leo kukuambia wacha kutusi kabila zingine, unagonganisha kabila kila siku. Hata kama ni Raila ndiye anakutuma, sidhani tena. Wewe mwenyewe mwenye anakutumia ni mjinga. Mwenye anakutumia ni mjinga. Sisi tutaki hii Kenya, tunataka tukue kabila tukue tu watu the same. Ukiona huyu ni ndugu yako, ukiona huyu ni ndugu yako, si kusimama kwa media kila siku ukitusi kabila zingine. Wewe unatusi kabila zingine, mwenyewe hujasoma. Wewe ni kama tu mkebe ya Blue Band yenye imetolewa Blue Band imebaki tu hivi inaenda kutupwa. Ndio kwa sababu umetumika hivi na chama ya ODM. Wewe sasa hivi ni mkebe ya Blue Band umetumika kama nini? Mnatubu itakuja kutumwa huko. Kwani wangapi wametumika na sasa hivi wametupwa huko? Wengi wametumika na hii chama na sasa hivi wametupwa. Wengine wamefinywa, wengine wamepigwa. Lakini sasa hivi nani anakula matunda? Ni Kasmuel. Leo hii wewe kidogo imekupeleka Mount Kenya. Na juzi ni nini? Uhuru Kenyatta wakiwa na nini na Raila Amolo Odinga, ulienda ukakula kwa meza moja nao. Sasa zile pesa zimeshaisha, sasa umeambiwa watusi. Unafikiria sasa Raila anaweza kusaidia wewe? Mimi naambia Gaucho nikirudia, Raila kukusaidia ni bahati sana. So hii ujinga yenye inatumika ati mdomo umeangalisha kule Mount Kenya, unatusi watu wa Mount Kenya. Na wewe mwenyewe ujiangalie. Kitu ya kwanza unafaa ujiulize. Mimi mwenyewe, Raila mwenyewe, si mtu mwenye tunaweza sema sahihi atakuja kusimama 2027. Maisha yake inaenda ikiisha hivyo. Ni nani atakushika mkono? Sasa uko pale juu Raila ako pale. Lakini ile siku Raila atakosekana, utaenda wapi? Hata wakina Kasmuel ni kuisha wameisha. Kama wewe ni mtu unajua siasa, si ati unajua siasa kugonganisha kabila zingine. Na Raila mwenyewe hajai kugonganisha kabila yoyote, lakini wewe umekuja na ujinga juu kusoma ndio shida. Na hata kama uko na manager, huyo manager wako anakupatia advice mbaya.
Jina ya Gaucho ni moja. Gaucho anatusi Wakikuyu alafu unampata jioni anaenda kulipa rent ya Mkikuyu. Unamtusi leo na kesho unaenda kuingia kwa plot unalipa rent. Mimi naambia au landlord mwenye tuseme nyumba yenye Gaucho anaishi, landlord mwenye ako pale. Kama unaonanga hizi clip zenye Gaucho anafanya, huyo mtu unafaa mrudisha street. Ama aende Raila ampatie nyumba rent. Kama umekosa pesa, sema nimekosa pesa. Kuja kwa media, ambia Raila, mimi nataka unisaidie hapa na hapa. Si kutusi watu wa Mount Kenya kila siku. Mbona mtu kama huyu akioa, mtu kama huyu Gaucho akioa sahi, atakaa na bibi kweli? Kama matusi ndio amejaza mbele. Yeye ni kunyoa Jordan, lakini ukimwangalia vizuri, hana bibi, hana mtu mwenye analisha. Yeye yako tu ni kazi yake ni kuamka asubuhi kuingia kwa media. Akitoka jioni ndio yeye amejipeleka pale nini? Mfangano Street. Mimi naambia Gaucho, mimi nikirudia nikikuambia, bwana, hii kitu wale wenye wanafurahia kitu yenye Gaucho anafanya, muangalie sana vizuri. Sasa hii Kenya sisi tunasitumaamua na vijana mko kitu moja. Si ati ng'ombe fulani inatokelezea huku ikisimama kwa media inaanza kugonganisha media zingine. Wewe unakaa tu kila saa una time tu unaita media. Na wale media wenye wanaitwa, nyinyi akili yenu ni mzuri. Pia nyinyi mnakuja kurekodi vitu za ujinga kama za huyu Gaucho anafanya. Bwana, acha nikwambie Gaucho. Kuna watu wenye wako na akili na wako hapa kwa ODM na watu hata waliangalia mbele sana wakaona hii chama hakuna mahali inawapeleka. Na sasa hivi wamekaa kando. Sasa nimeona hii chama ya ODM imebaki na wajinga. Na imebaki na memba wajinga. Mtu kama huyu Gaucho wapatiwe podium. Sasa waseme tunataka tuanze kupiga siasa. Huyu mtu anaweza hata aandikiwe aende asome, ni shida. Mimi narudi nikiambia Gaucho, bwana, hii time ya kutusi Wakikuyu, chukua, kuna adult school, enda usome tu kuandika jina yako. Wewe unajua unajiita Gaucho, lakini wakikwambia andika Gaucho hujui. Lakini ukirudi wewe umeangalisha mdomo Mount Kenya, vile unawatusi, vile unasema maandamano, wajaribu maandamano 2027. Hiyo ni siasa gani unaambiwa ufanye? Siasa ya ujinga. Mimi nakwambia wewe ni ng'ombe. Kumbe ng'ombe wanasemanga hata ng'ombe inajua ile kitu inakula na ile kitu ikuli. Lakini sasa hii ndio ng'ombe nyingine kubwa sana. Mimi nakwambia tena nikirudia, enda uoe bwana, wacha matusi. Enda uoe. Hii maneno ya kutembea tembea kama shoga kwa barabara hii ukitusitusi watu, mimi sijui. Kila bwana, hata wewe sasa ukipata shida, hii chama ya ODM itakusaidia au Kikuyu itakusaidia tena tu. Hii chama ya ODM hainanga shukrani my friend. Hainanga shukrani. Sasa hii anguka hapo ukufa sasa hii. Story yake itaishia pale. Na tena watakuja. Lakini ukishamaliza imeisha hivyo. Lakini sasa ujinga wewe unafuata mtu mwenye ficha yake imeisha. Mtu mwenye ameshamaliza yake yote. Sasa hii nikuulize, kama unapiga mdomo sasa hii, mzee ako na sasa na kampuni ya molasses, ako na kampuni ya gas East Africa mzima. Mbona usikuandike pale basi uache kupiga hiyo mdomo kama nataka kusaidia? Kama unaona Wakikuyu ndio wanamwangushanga kila mara. Bwana, mtu kama ni wa kuanguka ni wa kuanguka tu. Mtu kama ni wa kuanguka ni wa kuanguka. Hata umpatie maji baridi ataanguka tu. So hii mtu ya kusema ya Gaucho kwenda kusimama kwa media akiita akitusi Wakikuyu huko, ati Wakikuyu ndio alifanya Raila akaanguka. Wewe ni mbwa, wewe ni ng'ombe gani? Ama wewe ni mbwa gani? Tumia akili nyingine my friend, hata kama hukusoma tumia akili nyingine tofauti basi. Hati Wakikuyu, Wakikuyu. Sasa hiyo Wakikuyu ndio umeweka kwa midomo. Bwana, mimi nakwambia wewe ni mbwa sana. Gaucho nakwambia wewe ni mbwa. Hakuna mtu atakuja, mimi siwezi nikaimania mkubwa wa chama yote. Mimi kiongozi sinanga kiongozi, lakini kiongozi akifanya makosa tunamwambia. Pia ni Raila akifanya amefanya makosa tunamwambia direct. Ni sahihi Gaucho kama angekuwa anatumia akili, ajiulize 2022 maandamano imekuwa hapa, watoto watu wamekufa. Wengine hata sasa hivi vilema. Je, hizi maandamano yenye imeisha. Hakuna kitu ni mzee vile ameingia pale, hakuna kitu amesaidia hata moja. Alafu wewe unarudi unaanza kupigana kupiga vita zenye hujui. Unapiga vita zenye hutamaliza wewe mwanaume.
Mimi nimekuambia hivyo. Wale wenye walishinda kukuambia ukweli, mimi nimekuambia. Ni kama ni njaa. Ambia Wakikuyu niko na njaa, ndio inanisumbua, ndio kwa sababu na watusi watakusaidia. Mimi unajua wengine anaweza kuwa naogopa kuomba. Sasa naona nikitumia matusi kuna mwenye ataniita. Wache bwana, kuwa na heshima. Mimi nakwambia kuwa na heshima. Sasa hii Kenya tutaki maneno ya mgawanyiko, ya vita. Hatutaki maneno ya kuona huyu unamuona ni mbaya, ukiona huyu unamuona ni mbaya. Sisi nikisema kama Mkikuyu ni mbaya, basi pia Mjaluo ni mbaya. Kwa sababu hizi nyumba mbili ndio zilileta shida. Ya Kenyatta na Oginga Odinga. Wao ndio walileta shida. So hiyo mgawanyiko ni ya nyumba mbili. Sio ati ukiona Mkikuyu ni mbaya, ukiona Mjaluo ni mbaya. So Gaucho ndiye analeta hii shida yote ya kugawanya nini kabila. Ni masomo ndio iko chini. Haimruhusu kuongea vitu za maana. Unaongea sasa hivi, kesho unataka kuingia kwa. Sasa hii Ruto ako na affordable house. Mbona hajakuandika huko kwa manager? Ama uko hata foreman huko kama Raila ako kwa serikali. Mbona hajakuchukua? Baada ya kupiga mdomo kila mara, hajakuchukua uende usimamie hizo manyumba. Kazi yake akuachie 10,000, akwambie enda pale nini? Mfagano Street ama enda mahali fulani, tusi wa Kikuyu. Pia wewe na akili yako na Jordan kwa kichwa unaanza kutusi wa Kikuyu. Na kazi za affordable house nasikia ziko. Hiyo miradi zote zenye anafungua. Sasa fungua kupatia pia wewe nini? Ufanye. Ile mashine zenye wanasema za chapo wakuletea huku na rani basi. Kuliko kutusi wa Kikuyu kila siku. Si wa Kikuyu ndio ameleta hii shida hii Nairobi. Wakikuyu hajaleta shida yoyote. Na tena ile mikasombo yenye tuna watu wako nayo ya kusema ati Wakikuyu Wakikuyu. Wakikuyu ndio tunajua mnasema Wakikuyu Wakikuyu. Na nyinyi wenyewe basi Mkikuyu kama ni mbaya pia hii kabila nyingine ni mbaya. Na Gaucho akaa akijua mwenye alipigia Ruto kura ni Mluhya, bado Mjaluo alipiga kura, bado Mkikuyu alipiga kura. Na sisi watu wakangoja wanataka kuona matokeo. Kabla matokeo wenye wameenda Serena kulipwa waachane na hii maneno ya nini kutangaza president, wakaenda. Wakarudi wakaenda State House kutandika carpet ya red. Kesho yake wakaamua wakaambia vijana endeni kwa barabara, wengi wamekufa. Sasa nani mbaya hapo mwenye unafaa tulaumu saa hii? Ni mkuja mkilaumu Wakikuyu kila siku. Nani unafaa tulaumu? Naambia Gaucho usijaribu kutusi Wakikuyu. Wakikuyu sio Wakikuyu walipatiana uongozi. Na Wakikuyu walipiga kura vile watu wengine walipiga kura. Na kuambia hivyo nikirudia. Kama unaona utaendelea hivyo, mimi kila siku nitakuwa na kutusi tu. Kila siku nitakuwa na kutusi. Hii Kenya si yako bwana. Hii Kenya si ya Raila peke yake bai. Hii Kenya ni ya kila mtu. Mtu kama kuna makampuni inafaa kuajiri kazi, usikune tusi kabila zingine. Hao watu wote wenye wamekufa, ingekuwa saa hii angesema sasa maandamano viliniisha na mimi ninatoka AU nimerudi, wacha niandike hao watu kwa hizi kampuni yangu ya molasses na nini ya gas. Lakini hajafanya hivyo. Wewe kazi yako ni kwenda kusimama kwa media kutusi Wakikuyu kila siku. Unajua mjinga ni mjinga tu. Hata mfanye aje, mjinga ni mjinga tu. Hata upeleke wapi, mjinga atabaki tu kuwa mjinga. Na mwerevu atabaki kuwa mwerevu. Sasa mimi mtu akiniuliza Raila alianguka hivi ya nini? Nianze kusema ati ndio Wakikuyu wakumpigia kura AU. Huyo ni mtu ananiona tu mimi kama ni wazimu. Ati mbona mimi msichana amemgwama Vietnam, ati Wakikuyu hakupigia Raila, Raila angepiga simu huko. Si Ruto mwenyewe alipiga simu, mbona huyo nini? Huyo president wa Vietnam hakushika. Huyo akapiga na akashika.
Alikuwa anajua Ruto anataka kukopa deni.
Si walikuwa wanajua vizuri huyo president kama wa Vietnam hakushika simu ya Ruto. Alikuwa anajua Ruto anaenda kukopa deni. Ndio akaamua akashika ya Uhuru Kenyatta. Alafu tena Gaucho naye anakuja kwa nyingi anasema ati Wakikuyu hakupigia Raila kura ya AU ndio kwa sababu huyu msichana amegwama Vietnam, wapigie huyo nani? Huyo mwenye ako huyo chairman wa saa hii. Bwana, acha nikwambie saa hii, wacha niwaambie, nataka kuambia Gaucho saa hii. Mkae mkijua mtu yeyote akipata shida akiwa huko nje, waambie president wetu apige simu. President hata akipiga simu wanajua hata anakopa deni. Hiyo ndio kitu yuko saa hii. Kama yule alishindwa kushika simu, ndio alijua tu ni deni inakopwa. Sasa mimi naambia hivi Gaucho, wewe bwana, enda usome bwana, ujue kuandika jina my friend. Na hii ticket yenye unafikiri utapata, hakuna ticket hapo utaenda kupata. Leo viongozi wanaangalianga ule mtu mwenye wanapatia kiti.
Alishapewa akaanguka.
Na ulishapatiwa ya kwanza ukaanguka. Umepatiwa ticket ya kwanza umeanguka. Sasa hii umekuwa sasa kama nini? Umekuwa kama sasa kifagio. Sasa hii nani ndiye anatembea na nani? Kasamoni ndiye anatembea na nani?
Na Raila kama ni bodyguard. Wewe na wewe umeachwa kwa street, ni mdomo ndio unapiga, matusi ndio unaweka mbele.
Jua ni kusoma na
Hujui kusoma, hujui kuandika. Hata unaweza enda uambie unaenda naye mahali. President yako uende ukalie kiti ya president, hujui ni namba gani unafaa ukalie.
Haisi andika hata jina yake.
Na jina yako huwezi ukaandika, jina Gaucho huwezi ukaandika, jina Raila unaionanga tu, huwezi ukaandika. Jina Ruto yenyewe huwezi ukaandika. Lakini matusi ndio umepeleka Mount Kenya. Mimi nataka kuambia hivi, wenye wameshinda sasa kukutusi kwa media, mimi nimekuambia hivi, mimi ndio sasa nitakuja kutusi. Juu saa hii Kenya hatutaki mtu ati mimi nikiona ule Mjaluo nione ni mbaya, nikiona ule Mkikuyu nimuone ni mbaya, nikiona Mkisii nimuone ni mbaya, nikiona Mkamba ni mbaya. Bwana Kenya tuko kitu kimoja. Wacheni kudili na Gaucho. Gaucho hajasoma ndio kwa sababu anasumbua. Gaucho hajasoma, Gaucho anatafuta pesa ajiite jina fulani lakini hawezi. Na ni kitu kingine, Gaucho ni mtu amelive hope na maisha. Kitu ya kwanza hana bibi, hako tu. Kazi yake ni kutusi watu wengine kwa media. Hata yeye ni kuuza hata wanawake wamerudi. Sasa mimi narudi sasa mtu akuje tu aseme ati Gaucho nimpate tu Gaucho na msichana hata na sister yangu amemsimamisha. Si ndio watakuwa wanawake wawili kwa nyumba? Kwa vitu zenye sasa umeacha bibi kwa nyumba, mmegombana, umeenda umegombana na wanaume huko nje. Hiyo ndio akili gani Gaucho anatumia saa hii. Naambia Gaucho enda uoe.
Wapi ni song?
Enda uoe. Mimi nimeamua niongee yangu initoke. Nimesema niongee yangu initoke. Juu ya Gaucho. Hii kitu nimeona siku mbili. Ya kwanza akatusiana. Anataka kuunganisha watu wa Mount Kenya. Ya pili tena ndio yeye amekuja ameongea kana kwamba sisi tukue tu tunanyamaza maneno yenye Gaucho anafanya. Bwana, sisi Kenya sasa tunataka tukue tu mandugu na madada. Tukionana tukue tu sisi wote ni the same. Kama Wakikuyu walifanya makosa, walifanya makosa ni yao huko na ni ya kitambo, si ya saa hii. Kwani kuulize 2022 Raila akisimama alipigiwa simu kura na akina nani? Walio walimpigia kura. Wakikuyu wengine wakadhaa walimpigia kura. Wajaluo wengine walipigia Ruto kura. Sasa mkisema ati Wakikuyu wapigiange Raila kura, mtu kama ni wa kupita ni wa kupita, kama ni wa kuanguka ni wa kuanguka.
Gaucho anatusi kwa nini sasa kwa serikali?
Yeye mwenyewe anatusi Wakikuyu na tena hapo kwa serikali na Raila pia ako hapo.
Huyo Raila ako wapi?
Bado mwambie mzee, naona affordable house zika hapa. Si waambie mkubwa wake anipatie nini? Foreman pale. Naona miradi anafungua miradi. Sani yake pale. Hawezi, akili yake anafikiria vile anaenda kutusi Wakikuyu.
Anataka handout, hataki kazi.
Yeye wale watu naonanga hawataki kazi ya kuwaumiza. Ati mtu kufanya kazi ngumu hataki, yeye anataka handout. Ni kazi ngumu ameshindwa. Mkiona watu kama hawa wanaongea kwa nini? Mpatie kazi hawezi. Ni kwa sababu muona ameishi maisha yake, ameishi kwa street. Akiombaomba huko. Akakimbia kaenda Jeevanjee, kujulikana jina president wa bunge la mwananchi. Ndio kifanya ikamtoa pale. Amekuja amepatiwa ticket. Sio hata Kilema ndiye alimshinda. Kipofu tena ndiye alimshinda. Mtu mwenye ajili. Halafu leo hii mtu ako bado kwa serikali na uko kwa serikali wote, baada ambie mzee nataka kazi, yeye kazi yake anatumika kutusi watu wengine. Bwana Gaucho, wewe ni ng'ombe, wewe ni shoga, wewe ni gay. Hiyo majina yote nimekuwekea.
Malizia.
Na nikimalizia nasema hivi, mimi Gaucho, mimi sasa mimi ndio nimebaki tu na ile kwenye nitakuwa napiga mpaka Gaucho nitamtusia ndani. Asanteni.